Kupitia hii sermon acha ukapate kupambanua. Kama umeokoka kweli utaelewa. Lakini kama uko katika wokovu wa uongo utafahamu. Naamini Kristo ataenda kufunua kila kitu. Yesu ataenda kudhihirisha kila kitu mahali hapa siku ya leo. Yesu anazungumza na Nikodemo, anamwambia amini amini nakuambia, hakuna mtu anayeweza kuona ufalme wa Mungu kama hajazaliwa mara ya pili. Mstari wa 4, Nikodemo akauliza, awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili akiwa mzee? Hakika hawezi kuingia mara ya pili kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe. Nikodemo alikuwa hana ufahamu kabisa. Vile vile watu wengi hawana ufahamu kabisa. Watu wengi wanaamini kuzaliwa mara ya pili ni kuombewa sala ya toba, kuambiwa rudia haya maombi nyuma yangu na kubatizwa. Hapana. Hapana. Huo ni wokovu ambao tukizaliwa tumeupata katika dini. Lakini ukichunguza maandiko na unyenyekee mbele za Mungu na ushuke, Yesu anakufundisha wokovu wa kibiblia. Wokovu sio kubatizwa, sio kulegelea sala ya toba, hapana. Hiyo ni njia ambayo shetani anaitumia kupeleka na kuingiza nafsi nyingi jehanamu. Wakati Yesu Kristo anamwambia Nikodemo, lazima uzaliwe mara ya pili, Nikodemo hakuelewa. Nikodemo alifikiria ni arudi kwa tumbo ya mama yake azaliwe tena, lakini Yesu alikuwa mbali sana. Ndio maana Mungu anatuambia mawazo yake yako mbali sana mawazo ya mwanadamu. Lakini kama uko na Roho Mtakatifu wa Kristo unakuwa na mawazo ya Mungu. Kwa nini? Roho Mtakatifu wa Kristo ndiye anafanya uwe na ushirika na Mungu. Chenye Mungu anawaza, unawaza hicho. Walisonga mbele, mstari wa 5, Yesu akamwambia, hapa ni baada ya kuona Yesu kuona Nikodemo hana ufahamu kabisa, ashikanishi, aelewi chenye Yesu Kristo anajaribu kumfundisha. Mstari wa 5, Yesu akamwambia Nikodemo, amini amini nakuambia, hakuna mtu yeyote. Yeyote inamaanisha hapa chini ya mbingu, haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni Muhindi, haijalishi wewe ni Mchina unaabudu Budha, haijalishi unainamia sanamu. Yesu anasema hakuna mtu yeyote, akimaanisha katika ulimwengu wote, yeyote ambaye anataka kurithi ufalme wa Mungu lazima azaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Kwa hivyo mtu akikwambia unaabudu Mungu mmoja pamoja na Muislamu ama mtu mwingine ambaye imani yake haiko kwa Kristo, mwambie hiyo haiwezekani, unadanganya. Mungu ni mmoja, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Na hayo ndiyo majina Mungu atakumbukwa nayo katika vizazi vyote. Amini amini nakuambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia ufalme wa Mungu kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho. Hapa pia, hili pia ni andiko ambalo linachanganya watu wengi sana, lakini naamini Mungu ataliweka wazi. Mstari wa 6 unafafanua hili andiko.
Maandiko anasema mwili huzaa mwili, lakini roho huzaa roho. Wakati mimi nilikutana na mke wangu tulizaa holiness. Huo ni mwili umezaa mwili. Unaelewa? Lakini ili uzaliwe na roho inafanyika nini? Ili mtu azaliwe na roho, jambo la kwanza ni uwe na upokee kitu kinaitwa ufunuo wa dhambi. Revelation of sin. Lazima kwanza utambue dhambi. Dhambi ni nini na ilitoka wapi? Na ukiisha kutambua dhambi, next Mungu anakupa kitu inaitwa godly sorrow, huzuni ya kiungu. Inapatikana katika waraka wa pili wa Wakorintho 7 mstari ni wa 10. Na huzuni ya kiungu inatoka kwa Mungu. Na ukipokea huzuni ya kiungu, Mungu anakupa na toba. Repentance zote zinatoka kwa Mungu. Na hiyo toba ndiyo inaleta wokovu. Pasipo toba hakuna wokovu. Wakati manabii walikuwa wanatumwa na Mungu, manabii hawakuambia watu njoo nikuombee uokoke. Hapana, hauwezi ukaombewa wokovu. Mwenye anaokoa ni mmoja, Mungu. Kazi ya watumishi kama vyombo ni kufikisha ujumbe. Kazi ya watumishi ni kufikisha ujumbe ambao Kristo amekusudia ufikie nafsi. Alafu nafsi isikie ule ujumbe, ihuzunike, itubu, igeuke, iweke imani kwa kazi ya msalaba. Tunaelewa?
Amen.
Lakini roho huzaa roho. Tusonge mbele hapo kwa Yohana 4 mstari wa 24. Maandiko anasema Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho. Kwa hivyo kama Mungu ni roho, ili niwe na ushirika na Mungu ama ili nizaliwe mara ya pili, lazima nipokee Roho Mtakatifu. Ili mimi na wewe tuzaliwe mara ya pili, ni lazima tupokee Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo, na hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili. Lakini kwanza lazima ufahamu dhambi, na ukifahamu dhambi utubu dhambi na ugeuke kutoka kwa hizo dhambi, na uamini kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ndio upokee Roho Mtakatifu. Haupokei Roho Mtakatifu kwa sababu ya kuombewa sala ya toba. Hapana, hapana. Ili tuwe na ushirika na Mungu, ili tuzaliwe na Roho, lazima tutubu dhambi. Na ukitubu dhambi na kugeuka kutoka kwa hizo dhambi na kuweka imani kwa kazi iliyokamilika pale Kalvari, Mungu mwenyewe ndiye huwa anafanya tohara ndani ya moyo wa mwanadamu. Mungu mwenyewe ndiye huwa anafanya tohara ndani ya moyo wa mwanadamu. Mungu anaondoa moyo wa jiwe ndani yako na anaweka moyo wa nyama, moyo ambao ni wa kuvunjika, moyo wa kupondeka, moyo wa kutii sauti ya Mungu.
Amen.
Anaondoa maroho machafu ambao umekuwa nao toka utotoni, toka ulipotungwa mimba kwa mama yako, ukazaliwa ukiwa mwenye dhambi na maroho machafu. Anaondoa hayo maroho, anaweka Roho Mtakatifu wa Kristo ili upate kuwa na ushirika na Mungu.
Amen.
Pasipo hilo hakuna kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo chunguza wokovu wako tafadhali. Usije ukakaa katika kusanyiko ukisema umeokoka lakini hauna wokovu wa kibibilia. Una ule wokovu wa kidini. Watu wanaombewa sala ya toba, wanabatizwa na wanaaminishwa kwamba umeokoka. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Imani haiji kwa kuombewa sala ya toba, wapendwa. Sidanganyike. Usidanganyike. Ukiangalia mstari wa 7, maandiko yanasema, kwa hiyo usishangae, ni Yesu anamwambia Nikodemo, kwa hiyo usishangae ninapokuambia huna budi. Huna budi inamaanisha ni lazima kuzaliwa mara ya pili. Yeyote ambaye anataka awe na ushirika na Mungu, ama yeyote ambaye anataka akiondoka katika huu ulimwengu aingie mbinguni, ana budi kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili ili nalirejelea tena na tena ili liingie sawa katika moyo wako, lazima ufahamu dhambi. Ukifahamu dhambi, utubu dhambi, ugeuke dhambi, uweke imani kwa Yesu Kristo. Wokovu ni ufunuo wa Yesu Kristo. Wokovu ni ufunuo wa Yesu Kristo. Wokovu ni wakati Yesu amejifunua kwako, aidha kupitia ndoto, kupitia ukisoma neno, ama kupitia jambo lolote ambalo linahusiana na Mungu, lakini sio ubatili na unafiki wa ulimwengu. Ukiangalia mstari wa 8, Yesu anasema upepo uvuma popote upendapo, mvumo wake unausikia, lakini huwezi ukafahamu utokako wala uendako. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu aliyezaliwa na Roho. Hivyo ndo maandiko yanasema. Mtu yeyote ambaye ako na wokovu wa kibibilia, haya maji hayawezi kumzuia kuja ibada. Mtu yeyote ambaye ako na wokovu wa kibibilia, mvua haitamzuia kwenda ibada. Yeyote ambaye amekutana na Yesu Kristo, hakuna jambo lolote ambalo linaweza likamtenga na Mungu. Hakuna. Ukiona maisha yako ni ya kusitasita katika imani, my friend, chunga sana usiwe na ushirika na shetani ukidhani uko na ushirika na Mungu. Maandiko yanatuambia vyema kwamba upepo huvuma popote upendapo. Huyu ndiye mtu ambaye ako na roho wa Kristo. Mtu ambaye ako na roho wa Kristo, kama wewe hauna roho huwezi ukamuelewa. Maana yeye mawazo yake si ya ulimwengu, mawazo yake ni ya juu. Kwa nini? Yeye alikufa pamoja na Yesu, akazikwa pamoja na Yesu na akafufuka pamoja na Yesu kwa njia ya imani. Anaishi duniani lakini ako mbinguni. Paulo anasema katika Wagalatia 2:20, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, sio mimi ninayeishi. Kristo aliyenifia msalabani ndiye anaishi ndani yangu, na mimi naishi kwa ajili yake. Waliookoka wokovu wa kweli hawaishi kwa ajili yao, wanaishi kwa ajili ya Yesu aliyewafia. Kila saa wanakumbuka Kalvari. Ukiangalia waraka wa kwanza wa Korintho 2 Hiyo simu hakikisha ni maandiko unaangalia, lakini isiwe ni mambo ya ulimwengu tafadhali. Mungu hapendi unafiki. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake tutaanza 11 tutaenda hadi 16. Kwa maana ni nani anayejua mawazo ya mtu isipokuwa roho iliyo ndani ya huyo mtu? Vivyo hivyo hakuna mtu ajuaye mawazo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Hivyo ndo maandiko yanasema, kama hauna Roho wa Kristo ndani yako, hauwezi ukajua mambo ambayo ni ya mbinguni. Maana mambo ya mbinguni yanaeleweka na walio wa rohoni, waliotubu dhambi wakaamini Yesu na wanakaa maisha matakatifu, utakatifu wa nafsi, utakatifu wa roho na utakatifu wa mwili. Kwa hivyo usidanganyike. Bila Roho wa Kristo hauwezi ukawa na ushirika na Kristo. Hilo acha likae vyema katika moyo wako. Kama hauna Roho Mtakatifu, utang'ang'ana kusoma Biblia, utang'ang'ana ukae maisha ya kimungu, lakini hautaweza. Kwa nini? Kwa nini? Kwa kuwa Roho Mtakatifu ndiye mwalimu, ndiye mkufunzi na ndiye msaidizi ambaye Kristo alipopaa juu alitutumia ili atufariji wakati wa mateso na wakati bahari imechafuka.
Amen.
Kwa hivyo pasipo Roho Mtakatifu wewe ni kama scarecrow ambayo inalinda ndege wasikule mtama katika shamba. Namaanisha mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, amjui Yesu, hajawahi kuokoka, na unahitaji upambanue hili kama uko katika hali ya namna hii. Watu wengi wako ndani ya makanisa na wako ndani ya ndoa zao, lakini wako katika zinaa nje ya ndoa, wanaume kwa wanawake. Wengine hawajaolewa, wanashiriki tendo la ndoa mahali hapana ndoa. Huo ni uasherati. Kama uko ndani ya ndoa na unatoka nje ya ndoa, huo ni uzinzi, na mzinzi na mwasherati hawana nafasi katika ufalme wa Mungu. Umesimamia wapi? Umesimamia wapi? Mbona uwe katika hali kama ile? Ni kwa sababu hujawahi kutengwa na asili ya Adamu wa kwanza, ukapokea asili ya Adamu wa pili aliyetoka juu, ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Ukiangalia mstari wa 12, 1 Corinthians 2:12, maandiko yanasomeka hivi: basi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, ili tuweze kuelewa kile kipawa ambacho Mungu ametupatia. Wakati umepokea ufunuo wa dhambi, ukatubu dhambi, ukageuka kutoka kwa dhambi, maana toba ni kugeuka kutoka njia mbaya. Kutubu ni kugeuka kutoka njia mbaya, kugeuka kutoka kwa mawazo yako, uanze kutembea katika njia za Mungu na mawazo ya Mungu. Hiyo ndio toba. Kwa hivyo kama toba yako haifanani na hiyo, chunguza wokovu wako. Sitaki ukae katika ushirika alafu ufe uingie jehanamu, haitakuwa sawa. Kuna mtu anamjua Yuda Iskarioti? Yuda Iskarioti unamjua?
Yuda Iskarioti alikaa na mwalimu wa walimu, alikaa na mwinjilisti wa wainjilisti, alikaa na mchungaji wa wachungaji, lakini Yuda Iskarioti hakuwahi kuokoka. Kwa hivyo unaweza kaa chini ya mtumishi mzuri, lakini kama hautii chenye yule mtumishi anafundisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, bado utaingia jehanamu ukitoka katika ushirika wa kweli. Stori ya Yuda Iskarioti acha ikufundishe kwamba wokovu sio kwenda kanisa. Yuda alitembea na Yesu miaka 3.5, lakini aliingia mbinguni. Yuda kulingana na matendo yake, kutoka mwanzo wa Yuda hadi mwisho wa Yuda, Yuda maisha yake hata hakuwahi kumwamini Yesu. Maana hata Yesu wakati anafanya hivi, Yuda anaona Yesu anafanya vibaya. Yesu akipaka mafuta, Yuda ananung'unika. Mungu anachukia mtu wa manung'uniko. Yuda anasema, si haya mafuta yangeuzwa pesa kadhaa tukasaidia maskini. Yuda alikuwa mtu wa kunung'unika. Usiwe huyo mtu, maana ukiwa huyo mtu hautakuwa na ushirika na Mungu. Wakorintho ni wa kwanza 2, tuangalie ule mstari wa 13. Haya ndiyo tusemayo, si kwa maneno tuliofundishwa kwa hekima ya wanadamu, bali kwa maneno tuliofundishwa na Roho, tukifafanua kweli za kiroho kwa maneno ya kiroho. Ukitaka kujua mtumishi ambaye hana Roho wa Kristo, samoni zake nyingi ambazo utazisikia, atahubiri kuhusu nyota, atahubiri kuhusu mafanikio ya hapa ulimwenguni. Alo, amka. Hakuna siku atakwambia madhara ya dhambi. Kwa nini? Hana Roho Mtakatifu, hawezi akanena mambo ya kiroho ambayo anapewa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu ambaye Mungu alimtia muhuri. Wakati umeokolewa, Mungu huwa anakutia muhuri kupitia Roho wake Mtakatifu. Ukitiwa muhuri inamaanisha umekuwa sealed for God. Mungu anasema huyu ni wangu. Ametubu, amegeuka, ameacha dhambi, ameamini mwanangu mpendwa niliyemtoa kwa kuwa nilimpenda huyu. Anakuweka muhuri kama siri. Lakini ukipata mtu ambaye hana roho, anahubiri kitu ambacho wazungu wanakiita dead sermon. Sermon ambayo haitakuhuzunisha hata kama uko katika dhambi. Atahubiri sermon ambayo hata kama umelala na mume wa mtu au mke wa mtu utajisikia uko sawa. Lakini mtu ambaye ako na roho atashiriki neno ambayo litagusa moyo wako. Kama uko katika dhambi, neno lenyewe litakuonyesha dhambi zako na utaenda kurudi, utaenda kutubu. Lakini ukikosa roho, hauna ushirika na Mungu. Ili uwe na ushirika na Mungu, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Mstari wa 14, mtu ambaye hana roho hawezi kupokea mambo yatokayo kwa Roho wa Mungu, kwa kuwa ni upuzi kwake, naye hawezi kuyaelewa, kwa sababu hayo yanaeleweka tu kwa upambanuzi wa rohoni. Yeyote ambaye hana wokovu wa kibiblia atang'ang'ana sana hata kuelewa maandiko, maana Roho Mtakatifu ndiye huwa anafunua maandiko ili upate kuelewa kile ambacho Mungu anakuzungumzia kupitia neno. Lakini kama hauna roho huwezi ukaelewa. Maana mara nyingi hata ukijaribu kusoma utaona huu ni upuzi. Huu ni upuzi. Utaona haya yananiharibia muda. Wajua leo watu wanapenda ulimwengu sana zaidi ya kumpenda Yesu Kristo. Lakini nataka niwakumbushe kitu kimoja. Yeyote ambaye anataka kurithi makao ambayo Yesu ameandaa, Luka 9:25, Yesu anasema kama unataka kunifuata, first you have to deny yourself. Lazima ujikatae. Lazima ujikatae kama unataka kunifuata. Lazima ukane ulimwengu na vyote ambavyo vinatokana na ulimwengu. Yesu anamaanisha nini? Yesu anatuambia tukitaka tuwe na ushirika na yeye, lazima tukatae mambo ya kibatili, ya kinafiki, ya kiulimwengu. Huwezi ukapenda dhambi na useme unampenda Mungu, haiwezekani. Mabwana wawili huwezi ukawatumikia. Utapenda huyu sana na utatekeleza huyu mwingine. Leo watu wengi wanapenda ulimwengu. Watu wengi wanapenda maisha ya ubatili, hawana upendo na Yesu Kristo ambaye aliwakufia pale msalabani Kalvari. Wakati unatoka nje ya ndoa yako, kumbuka Yesu alimwaga damu kwa sababu ya dhambi zako. Kumbuka unahuzunisha na kusikitisha moyo wa Mungu. Mungu anasema yeye ni Mungu aghadhabikaye na wenye dhambi kila siku. Hiyo inamaanisha nini? Mungu anamaanisha yeye ni mtakatifu na hana ushirika na dhambi. Kwa hivyo wakati mimi nakuwa na ushirika na dhambi, namaanisha mimi ni mwana wa Ibilisi na sina identity ya mbinguni. Kwa hivyo chunguza maisha yako, chunguza njia zako. Wakati unaingia katika kanisa, hata kama huendi kanisa, chunguza njia zako. Kwenda kanisa sio wokovu, na kutoenda kanisa pia haimaanishi hujaokoka. Nataka uelewe haya mambo mawili. Kwenda kanisa sio wokovu, maana mashoga na malaya wamejaa ndani ya makanisa. Na pia kutokwenda kanisa haimaanishi hujaokoka, inategemea na ushirika wako na Mungu. Kama huna ushirika na neno, huwezi ukawa na ushirika na Mungu. Lakini kuna watu wako ndani ya makanisa, lakini hata Biblia nyumbani hawasomi. Wewe ni mmoja wao. Haukosi nafasi ya kufanya shughuli zako za kila siku kwa ajili ya riziki, lakini unakosa hata masaa mawili ya kusoma neno la Mungu. Wewe ni Mkristo kweli? Mkristo wa kweli? Mkristo wa kweli, siku haiwezi kuisha kama hajasoma Biblia na kutafakari neno la Mungu. Mimi ni fundi, mimi ni mechanic kwa neema, lakini hata nikigonga nyundo utanipata tu nikiimba tenzi, utanipata tu na tafakari neno la Mungu. Kwa nini? Kristo yuko ndani yangu na sihitaji kung'ang'ana wala kulazimisha. Kwa nini?
za mwangaza, hata kuongoza katika njia za giza. Haiwezekani. Yesu hawezi akakupotosha wala kukupoteza. Mungu ni mwenye haki na atabaki kuwa mwenye haki milele na milele.
Amen.
Yesu anasema hata tukimkana hawezi akanikana, atabaki kuwa mwaminifu. Utamkana Yesu kutokelezea wapi? Mstari wa 15, mtu wa kiroho hubainisha mambo yote, lakini yeye mwenyewe habainishi na mtu yeyote. Ya hivyo ndio inakuwa kwa watu, mtu ambaye alitambua dhambi na akapata toba ya kweli. Toba ya kweli si ya mdomo. Wajua kuna toba ya kweli na kuna toba ya uongo. Toba ya uongo inafanana hivi: leo ninalala na mke wa Kamau, ninakuja ninatubu. Kesho tena ninalala na mke wa Musyoka, ninakuja tena ninatubu. Hiyo sio toba ya Mungu. Huo unaitwa udanganyifu wa shetani, ibilisi. Atakudanganya, kudanganya, kudanganya, kudanganya ukiwa ndani ya kanisa na ufe na uingie jehanamu. Mungu hana ushirika na dhambi. Hata kama ulikuwa unashika hii mic na unasimama mbele unahubiria nafsi, lakini maisha yako yalikuwa vuguvugu, hayakuwa matakatifu, jehanamu kuwa na uhakika utaingia. Mungu haheshimu mwanadamu. Mungu anaheshimu neno lake. Na Mungu atahukumu ulimwengu kwa misingi na standard ya neno lake. Sawa sawa. Usifikirie utaingia mbinguni ndio unakuja kanisa. Utaingia mbinguni kwa kuwa ulitubu, ukaamini Yesu na ukakaa maisha matakatifu mpaka mwisho. Sawa? Yeah. Yesu anataka ufahamu kitu. Kama umeishi kulala, Yesu anataka uamke. Kama umeishi kulala, Yesu anataka uamke. Mtu wa kiroho hubainisha mambo yote. Mbona mtu wa kiroho anabainisha mambo yote? Ni kwa kuwa Kristo ako ndani yake, anamuongoza, anajua sifai kwenda nje ya ndoa, nafaa ninywe maji kutoka kwa kisima changu na niridhike. Hivyo ndio maandiko anatufundisha. Sifai nibebee jirani chuki. Mtu ambaye ni wa kiroho, ambaye ameamini Yesu na anakaa maisha ya utakaso, anaelewa hayo. Ndio maana maandiko anasema mtu wa kiroho habainishi. Mtu wa kiroho habainishi na mtu yeyote. Yeye hubainisha mambo yote. Kwa nini? Kwa kuwa Yesu yuko ndani yake. Mtumishi alinipigia simu, nadhani ilikuwa kama si Monday ni Tuesday. Kaniambia enda uombe Mungu akupe ujumbe uje kuzungumza na nafsi. Nikamwambia ndio. Lakini ile halikunitatiza, halikunisumbua. Kwa nini? Najua mjumbe yuko ndani yangu na yeye anakuja kuzungumza. Mimi ni chombo tu. Mimi ni chombo kidhaifu. Yeye ni chombo kidhaifu. Kristo ndiye mwenye nguvu, ndiye anatufanya tuwe na nguvu, tumwakilishe ili nafsi zikombolewe kutoka umauti wa dhambi, kutoka kwenye utumwa wa shetani. Kwa maana mstari wa 16, kwa maana ni nani aliyefahamu mawazo ya Bwana ili apate kumfundisha? Lakini sisi tunayo mawazo ya Kristo.
Ya, hivyo ndo andiko linasema. Mwenye anafahamu mawazo ya Mungu ni mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa na mawazo ya Kristo. Kwa hivyo chenye Mungu anafanya mbinguni, anakufundisha kupitia Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako, ili na wewe ufikishe ujumbe kwa wengine pia. Wenye wako utumwani wakombolewe, wenye wako utumwani, na maanisha wenye walishakombolewa waendelee kuimarishwa katika imani. Kwa hivyo kama umekuwa ukilala katika usingizi, amka.
Amen.
Ni wakati wa kuamka.
Mark.
Ni wakati wa kuamka. Yesu aliendelea kuzungumza na Nikodemo. Tunarudi kwa Yohana 3. Hii huenda ikawa sermoni ndefu, lakini ni vyema Mungu azungumze nasi. Mstari wa 10, Yohana 3 mstari wa 10. Bado ni mazungumzo ya Nikodemo na Yesu Kristo. Yesu akamwambia, wewe ni mwalimu mashuhuri wa Waisraeli, nawe huelewi mambo haya? Unaona? Nikodemo alikuwa hana Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mambo ya kiroho ambayo Kristo alikuwa anazungumza na Nikodemo, Nikodemo hakuwa na uwezo wa kuyaelewa. Kwa nini? Alikuwa hana Roho Mtakatifu. Alihitaji Kristo azidi kufafanua maandiko zaidi ili Nikodemo apate kuelewa. Na Yesu ni mwenye haki, alipeleka Nikodemo mpaka kwa msalaba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana pasipo ujumbe wa msalaba mwanadamu hawezi akaokolewa. Yeah. Mstari wa 11, amini amini ninakuambia, sisi tunazungumza lile tunalolijua na tunashuhudia lile tuliloliona, lakini ninyi watu hamkubali ushuhuda wetu. Nimewaambia mambo ya duniani, nanyi hamkuniamini. Mtaniaminije basi nitakapowaambia mambo ya mbinguni? 13, hakuna mtu yeyote aliyekwenda mbinguni isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Yesu anashuka anamwambia Nikodemo, kama vile Musa, Yohana 3:10, Yohana 3:14. Nikodemo, Yesu anaona Nikodemo haelewi, akaona acha nipeleke Nikodemo kwa msalaba ili Nikodemo afunguliwe macho, ili Nikodemo afunguliwe macho, atoke kwa ufalme wa giza aingie kwa ufalme wa nuru. Ufalme wa nuru ni ufalme wa Yesu Kristo.
Amen.
Kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu. 15, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Unajua Yesu alirudisha Nikodemo kwa sheria. Alimrudisha kwa kitabu cha Hesabu. Tuangalie kitabu cha Hesabu, Hesabu 21, tutaanza mstari ule wa 4. Yesu ameambia Nikodemo, Yesu amemwambia Nikodemo, kama vile Mose alivyomuinua yule nyoka kule jangwani, baada ya Waisraeli kunung'unikia Mungu na Musa, na Mungu akakasirika na Waisraeli, na akaambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na umuinue juu, na yeyote Ambaye ataumwa na wale nyoka wenye sumu, akiinua macho yake amtazame yule nyoka kwa imani, atapona. Atafanya nini? Atapona. Yesu alimrudisha Nikodemo mpaka kwa sheria ili Nikodemo apate ufahamu, maana nyoka wa shaba ni kivuli cha Yesu Kristo. Nyoka wa shaba katika Agano la Kale kwenye jangwa, katika Hesabu 1:21, nyoka wa shaba alikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo. Yeyote ambaye alitazama ile nyoka wa shaba, sio kutazama tu, maana wengi walitazama na wakafa. Wengi walitazama na wakafa. Hivyo hivyo leo hata wewe ukiishi kusikia neno, usipochanganya na imani, utakufia ndani ya kanisa na unaingia jehanamu. Lazima uamini kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo uingie mbinguni. Hesabu 21 mstari wa 4, Waisraeli wakasafiri kutoka mlima Hori kupitia njia inayoelekea bahari ya Shamu kuizunguka Edomu, lakini watu wakakosa uvumilivu njiani. Wakamnung'unikia Mungu na Musa wakisema, kwa nini umetupandisha kutoka Misri ili tufe jangwani? Hakuna mkate, hakuna maji, nasi tunachukia sana chakula hiki duni. Unasikia hayo maneno ya Waisraeli? Waisraeli waliomba Mungu, walililia Mungu, Mungu akawapa chakula cha malaika. Mana ambayo Mungu aliwapa Waisraeli kilikuwa ni chakula cha malaika. Ukisoma Zaburi 78, ile mana ilikuwa ni chakula cha malaika, lakini wanakiita chakula duni. Wewe ukipewa chakula cha malaika, si utaambia Mungu acha nikule hiki chakula cha malaika kila siku? Lakini hao watu walikuwa watu wenye mioyo migumu, wenye kiburi. Pamoja na maajabu yote ambayo Mungu alitenda kupitia mkono mtumishi wake Musa kule Misri, hao makuu yote na makubwa, bado walienda wakiasi Mungu. Na Mungu hukumu zake ni za haki. Wote walio muasi walikufa jangwani. Wananung'unika, wanasema wamechoka. Wanasema wamechoka na chakula duni. Mstari wa 6, ndipo Bwana akapeleka nyoka wenye sumu katikati yao, wakawauma watu, nao Waisraeli wengi wakafa. Watu wengi hapa baada ya kunung'unika, Mungu alikasirika na akaleta nyoka wenye sumu kama adhabu, awaadhibu kwa ajili ya makosa yao. Mstari wa 7, watu wakamjia Mose na kusema, tumetenda dhambi wakati tuliponena dhidi ya Bwana na dhidi yako. Mwombe Bwana ili atuondolee hawa nyoka. Hivyo Mose akawaombea hao watu. Mstari wa 7 unaelewa nini? Baada ya hawa watu kutambua kwamba wametenda dhambi, katika mstari wa 7 walitambua makosa yao. Mstari wa 7, hawa watu wametambua makosa yao, yaani walipata toba. Walipata toba ndio wakageuka, wakaona acha tuje kwa mtumishi ambaye ni Musa. Musa azungumze na Mungu. Mstari wa 8, Bwana akamwambia Mose, tengeneza nyoka wa shaba na umweke Mti. Hapa ndipo Nikodemo Yesu alimleta. Alimwambia kama vile Musa aliinua nyoka wa shaba kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila atakayemtazama kwa imani apate uzima wa milele. Mose alitengeneza yule nyoka wa shaba. Ukiangalia mstari wa 8, Mungu anamwambia tengeneza nyoka wa shaba na umweke juu ya mti. Yeyote aliyeumwa na nyoka anaweza kumtazama na akaishi tena. Kwa hiyo Mose akatengeneza nyoka wa shaba na kumweka juu ya mti. Kisha wakati mtu yeyote aliumwa na nyoka, naye akamtazama yule nyoka wa shaba, aliishi. Lakini unafaa ukumbuke kitu kimoja, palihitajika utazame kwa imani. Usilale ndugu mpendwa, tafadhali. Palihitajika utazame kwa imani. Yeyote ambaye alitazama kwa imani baada ya kuumwa na nyoka wa shaba, baada ya kuumwa na nyoka wenye sumu, samahani, na ukatazama ile nyoka wa shaba, ulikuwa unapata uponyaji. Kwa hivyo yeyote ambaye atamtazama Yesu Kristo kwa njia ya imani, huyo anapokea msamaha wa dhambi. Lakini lazima kwanza uwe umetubu, lazima uwe umetubu na ukageuka kutoka kwa hizo dhambi. Maana pasipo toba hakuna msamaha wa dhambi. Pasipo kutubu hakuna msamaha wa dhambi. Hawezi kusamehewa wakati hujatambua makosa. Lazima utambue makosa yako ndio utubu, na ukitubu dhambi zako zinaoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiangalia mstari wa 16, Yohana 3:16, maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hii ni moja kati ya verse ambazo zinajulikana sana tangia Sunday school. Lakini pamoja na hii verse kuwa na nguvu, pamoja na hii verse kuwa na nguvu, watu wengi wanaisoma, lakini wanataka waokoke kupitia kusoma ile andiko, lakini unataka uokolewe wakati haujatubu, na hii haiwezekani. Hauwezi ukapokea imani wakati hujageuka. Ni lazima ugeuke kutoka kwa njia za mauti. Lazima kwanza utubu, lazima kwanza utubu, ugeuke kikamilifu, ili Yesu Kristo apate kujifunua na kujidhihirisha kwako. Maana Yesu ndiye sadaka, ndiye dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi, makosa, uasi na maovu ya mwanadamu. Mungu aliupenda ulimwengu, ni kweli. Unafaa utambue kwamba wewe na mimi sisi ndio ulimwengu. Mungu alitupenda, na baada ya kutupenda wakati tulikuwa wafu katika dhambi na makosa, Mungu alitupenda, na baada ya kutupenda akamtoa mwanawe wa kipekee. Yesu alitolewa kama sadaka ya hatia. Yesu alitolewa kama sadaka ya hatia ili yeyote ambaye atatubu dhambi na amwamini Yesu, huyo atakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo nadhani kufikia hapo umeelewa njia ya wokovu wa kibiblia kwamba sio tu kuombewa sala ya toba, sio tu kuambiwa rejelea hili ombi nyuma yangu. Njia ya wokovu wa kibiblia linaanzia kwenye kutambua dhambi, na ukitambua dhambi unaingia kwenye toba. Ukitubu, Mungu mwenyewe anajidhihirisha kwako, anakupea imani. Unasulubiwa pamoja na Yesu kwa njia ya imani, unakufa pamoja na Yesu, unazikwa pamoja na Yesu, na unafufuka pamoja na Yesu kwa njia ya imani. Na huo ndio wokovu wa kibiblia. Nataka tuangalie kitabu cha Ezekieli. Nataka tuone manabii walihubiri nini wakati walikuwa wanatumwa na Mungu. Ezekieli 18:30. Ezekieli 18:30. Maandiko yanasema, kwa hiyo ee nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Huu ndio ujumbe ambao manabii walipotumwa na Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo walihubiri. Hawakuambia watu mmekuwa mkitenda dhambi, njooni niwaombee. Hapana. Manabii waliambia watu watubu dhambi, na kutubu ni kugeuka kutoka makosa na njia mbaya. 31 Maandiko anasema, tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda. Yeah. Huo ndio ujumbe ambao unafaa uhubiriwe ulimwenguni kote, ujumbe wa toba, watu wageuke kutoka njia zao wakapata kutembea katika njia za Mungu. Maana leo watu wanatembea katika njia zao. Unapata watu wako ndani ya makanisa lakini hawatembei katika njia za Mungu. Uko ndani ya kanisa umejaza chuki, fitina, masengenyo, mafarakano ndani ya moyo wako, na unajiitanisha na Yesu Kristo. Wewe ni mnafiki. Kama hayo ndio maisha yako, unafaa ujue ni mnafiki na unafaa ugeuke kabla Yesu Kristo hajarudi kulipa kila mmoja sawasawa na njia zake. Yesu anarudi kutulipa. Utalipwa kwa ajili ya haki au kwa ajili ya udhalimu. Baada ya kutubu na kugeuka, Mungu anatuambia, ukiangalia Ezekieli 18:31, Mungu anatuambia tutupilie mbali makosa yetu yote. Baada ya kutubu, kama umekuwa mzinzi, umekuwa mlevi, umekuwa shoga, umekuwa lesbian, Mungu anakuambia haya makosa yote yatupilie mbali. Ukisha kuyatupilia mbali, unageuka, utazame kwa imani mahali ukombozi unatoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuangalie Mathayo 4 mstari wa 17. Tunaangalia chenye manabii walihubiri, tunataka sasa tuone chenye Kristo Alihubiri wakati alikuwa anaanza kazi yake ya Injili. Wakati Yesu anaanza Injili, alihubiri nini? Baada ya kuwa Yesu alikuwa na ufahamu na uelewa, na Yesu alikuwa na uwezo wa kusimama na kusema ulimwengu wote ukombolewe uingie mbinguni. Yesu alikuwa na huo uwezo, lakini Yesu hakufanya hivyo. Yesu alitaka Mungu aonekane mwenye haki. Alitaka Mungu aheshimiwe. Akaweka tu njia ya wokovu very simple. Watu watubu, waamini Injili. Tangu wakati huo, Mathayo 4:17, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Huo ndio ujumbe ambao Yesu Kristo alihubiri. Yesu aliambia watu watubu. Yesu aliambia watu wageuke kutoka kwa dhambi, wageuke kutoka kwa ulimwengu. Maana yeyote anayependa ulimwengu, upendo wa Yesu na Mungu haupo ndani yake. Yesu aliambia watu watubu, wageuke kutoka kwa dhambi, waamini Injili. Marko 1 mstari wa 14 na wa 15. Marko 1 14 na 15. Baada ya Yohana kukamatwa na kutiwa gerezani, Yesu aliingia Galilaya akaanza kuhubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema. Huo ndio ujumbe ambao Yesu alihubiri. Yesu alihubiri ule ule ujumbe ambao alihubiri katika Mathayo 4:17. Yesu aliambia ulimwengu, ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Yesu aliambia ulimwengu ugeuke, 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 kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Aliambia watu wageuke, waamini Injili, na Yesu ndiye Injili. Yesu ndiye neno la Mungu. Unajua kwa nini Yesu anaitwa neno? Kwa nini Yesu anaitwa neno la Mungu? Yesu anaitwa neno la Mungu kwa kuwa Yesu ni yote ambayo Mungu alipenda kuzungumza nasi. Ndio maana Yesu anaitwa neno. Yeye ni yote ambayo Mungu alipenda kuzungumza nasi. Dada, wacha kulala tafadhali, usilale. Hii ni sermon ambayo inafaa igeuze moyo wako kutoka njia ambazo hazipendezi Mungu. Kwa hivyo tuwe pamoja tafadhali. Tuangalie chenye Mtume Paulo. Tuangalie chenye Mtume Paulo pia alihubiri katika Matendo. Hichi ni chenye mitume pia baada ya Yesu kupaa, chenye walihubiri. Matendo ya Mitume 17:30. Zamani wakati wa ujinga, huyo ni Yesu anazungumza kupitia kinywa cha ndugu yetu ambaye ni Mtume Paulo. Paulo yule ambaye alikuwa the chief of sinners, lakini kwa neema na rehema za Kristo alikutana na Yesu, na Yesu akambadilisha na akamfanya Zungumza mahali hapo. Paulo alikuwa mwenye dhambi mkuu, alitesa kanisa. Hata Stefano akipigwa mawe, Paulo yuko pale, anasema piga mawe kabisa. Paulo ni yule ambaye alichukia Yesu kabisa, lakini Yesu ni mwanaume wa wanaume, wenye kiburi anawaweka chini, wanakuwa watumishi. Ushuhuda wangu uko YouTube wa maisha machafu ambayo nimeishi. Nimeishi maisha machafu sana, machafu zaidi ya venye unaweza fikiria. Na pia Paulo alikuwa hivyo hivyo. Paulo aliishi maisha ambayo ni machafu zaidi. Ukiangalia Matendo ya Mitume 17:30, andiko anasema zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama aoni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu. Kutoka manabii kuja kwa Yesu kuja kwa mitume, ujumbe ni ule ule. Watu watubu, wageuke, waamini Injili. Mimi ndio niokolewe baada ya kutoka kwa zama za ujinga. Zama za ujinga ambazo Yesu anazungumzia kupitia Paulo ni zama ambazo unakaa maisha ya kidunia, maisha ambayo si ya kimungu, maisha ya ulevi, ya utafutaji wa miraa, maisha ya wanawake, maisha ya wanaume, maisha yote machafu. Hizo ndio zama za ujinga ambazo Yesu anasema, Mungu anazungumza, anasema alijifanya aoni. Lakini wakati umekutana na ujumbe kama huu, Mungu anasema sasa anakuamuru utubu mahali popote ambapo umekuwa huendi sambamba na neno la Kristo. Repentance, toba, kutubu. Mungu anataka uanze toba mara moja. Toba ndiyo njia ya kipekee ya mwanadamu kurudi kwa Mungu. Hakuna njia nyingine. Toba peke yake ndiyo njia ambayo Mungu ameweka ya mwenye dhambi kumgeukia Mungu. Wakati sikuwa na ufahamu, baada ya kuchoka na maisha ya ulimwengu, nilikaa chini peke yangu, sikukutana na mtu yoyote, sikukutana na mtumishi yoyote. Nilikaa chini peke yangu nikiwa nimelewa, natafuna muguka, nakula ugoro, navuta bangi na kulewa pombe na maisha ya wanawake. Lakini nilikaa chini nikauliza Mungu, haya maisha mpaka lini? Niliambia Mungu kutoka saa hii kwenda mbele, tafadhali, nataka mwamko mpya, nataka mwanzo mpya. Na sikuwa naenda kanisa, sikulelewa kanisani mimi. Sijalelewa ndani ya kanisa. Nimejua Mungu nikiwa nimemea ndevu hivi unaniona. Na baada ya kujua Mungu, nilijitoa kusoma neno. Mke wangu ni shahidi. Nilikaa katika toba mwaka na miezi 7 nikililia Mungu, nikitubu kila siku, nikiomba Mungu anirehemu kutoka kwenye kaburi la jehanamu. Maana mtu yeyote anayeokoka amekufa na kuoza ndani ya dhambi, na unahitaji rehema na neema za Mungu zikutoe jehanamu. Kwa kuwa kama hujaokoka Tuko leo. Kama hujaamini Kristo, hauko tofauti na mwenye yuko jehanamu. Maana kama hautapata toba ya kweli wakati unaishi, usipopata toba ya kweli wakati unaishi, mpendwa, itakuwa ni ubatili miaka yako yote ambayo umeishi ndani ya kanisa. Mungu alinipa neema akanikomboa. Lakini baada ya kuacha maisha ya anasa, nilianza kwenda kanisa kama vile watu wengi wanaenda kanisa, lakini sikuwa nimeokoka. Nilikuja kuokoka baadaye, wakati nilikutana na neno la kweli, likachoma, likapona, likahuzunisha moyo wangu na likanigeuza. Nilichokuwa nakiita nilichokuwa nakiona kiovu, nikaona ndio kizuri. Maana nilikuwa naona mtu anasoma maandiko, naona huyu mtu amepotoka, hana kitu cha kufanya. Lakini leo masaa hayawezi pita bila mimi kusoma neno la Mungu, maana nataka nizidi kuwa na ushirika na Yesu Kristo. Mitume pia waliambia watu watubu, watoke kwa njia za ujinga, waamini Yesu Kristo. Tuangalie kitabu cha Tito. Tito 2 mstari wa 11 na wa 12. Tuwe makini wapendwa, tafadhali. Tuwe makini. Maandiko yanasema Mungu hapendi mzaha. Na chenye kinafanyanga watu wengi wawe na mzaha na neno la Mungu ni kutokusoma maandiko. Hawana ufahamu na neno la Mungu. Hii Biblia ukikaa chini ukiwa makini utaisoma kwa miezi 6 utaimaliza. Na naamini kitambo umalize hichi kitabu utakuwa na ufahamu mkuu zaidi wa neno la Mungu na hofu ya Mungu itakukalia. Maana pasipo hofu ya Mungu hauwezi kukaa maisha ya haki ya kumpendeza Mungu na Yesu Kristo. Watu wengi leo wanasema huu ni msemo ambao watu wanapenda kuutumia na ni msemo ambao unaingiza watu wengi jehanamu wakiwa wametoka ndani ya makanisa na wengine wakiwa nje ya makanisa. Mtu anakaa katika dhambi na anasema nipo chini ya neema. Nipo chini ya neema. Huyo ni mtu ambaye haelewi maana ya neema. Mtu yeyote ambaye anaelewa maana ya neema anachukia dhambi. Tito 2:11 tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu wa Kristo. Kwa maana neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi maisha ya kiasi, maisha ya haki na ya utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Unaelewa? Neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Neema ni Yesu Kristo, na Yesu amefunuliwa. Yeyote ambaye anatubu dhambi na kugeuka kutoka kwa dhambi na aweke imani kwa Yesu, huyo anakombolewa kutoka kwa umauti wa dhambi. Mbona anakombolewa? Kwa kuwa neema ya ukombozi iko wazi wakati unaishi, lakini ukiingia kwa gereza neema imefungwa.
There will be no repentance in hell. Hakuna toba ukiisha kuingia jehanamu. Toba ni wakati unaishi kipindi cha neema, ni wakati unaona na unapumua na unaelewa. Kwa hivyo usikae tu ndani ya kanisa na kusema uko chini ya neema na haukai maisha ya haki. Warumi 6, watumishi ni wawili. Ni heri uwe mtumwa wa haki ama uwe mtumwa wa dhambi. Mtumwa wa haki ni mtumwa wa Yesu Kristo, na mtumwa wa dhambi ni mtumwa wa shetani. Chagua utatumikia nini? Wokovu wa kweli haulazimishi, ni chaguo lako. Uchague kutumikia Yesu ama uchague kutumikia shetani, ufe na uingie jehanamu. Kwa kuwa Yesu katika kitabu cha Ufunuo aliyaonya makanisa ambayo yalikuwa 7. Kati ya yale makanisa 7, matano yalikuwa yamefeli, mawili peke yake ndio yalikuwa yamesimama. Na Yesu aliyaonya na akawaambia wengine, kumbukeni mahali mliangukia. Yesu aliwaambia maisha ya vuguvugu hayataki, ni heri uwe moto au baridi. Kwa hivyo chunguza maisha yako, unatumikia nini? Unatumikia haki au dhambi? Waweza ukatumikia dhambi ukiwa ndani ya kanisa. Leo wako wengi, wajua watu wengi leo wanataka miujiza, hawaelewi shetani alikuwa malaika wa nuru juu mbinguni, na mpaka leo shetani anajifanya malaika wa nuru. Ndio maana unaona tuko na watumishi wengi ambao hawahubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa, ambaye alihubiriwa na Paulo mtume kwetu sisi watu wa mataifa. Wanahubiri Yesu mwingine ambaye anapea watu utajiri, anapea watu maisha mazuri, lakini haoni watu kuhusiana na dhambi. Huyo ndio Yesu ambaye unataka kufuata? Lazima uchague ni Yesu gani ambaye unataka kufuata. Kanisa kujaa haimaanishi ni Yesu wa kweli anahubiriwa pale. Hapana. Makanisa yamejaa. Nataka nikwambie ukweli na uende usome maandiko uchunguze. Kati ya makanisa makubwa na mengi ambayo unayafahamu ulimwenguni, Afrika na hapa Kenya na Mombasa, hayo makubwa mengi ambayo unayajua, huenda hakuna hata moja la Kristo. Kanisa za kweli zenye zinahubiri injili ya kweli, injili ya kuokoa nafsi, ni kanisa za watu watatu, wawili, watano, 10. Na si kwamba hayo makubwa hayana Yesu hawezi kuhubiriwa pale, hapana, anaweza kuhubiriwa, lakini wanatawaliwa na matumbo zao watumishi. Kwa hivyo kuwa makini sana. Tuko chini ya neema, ndiyo, lakini niko chini ya neema nisaliti pia mke wangu. Uko chini ya utumwa wa shetani ibilisi. Hiyo sio neema. Ukiangalia huu mstari wa 12, Tito 2:12, kuwa makini sana. Neema, neema, neema ambayo imefunuliwa kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Ukija katika mstari wa 12, mstari wa 12 unazidi kufafanua mstari wa 11 zaidi na zaidi. Unasema hiyo neema yatufundisha Kukataa ubaya. Sawa? Neema inafaa ikufundishe kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Neema inafaa ikufundishe kukataa tamaa za kidunia na mabaya yote, ili upate kuishi maisha ya kiasi. Maisha ya kiasi ni maisha ya self control. Ujue kujidhibiti, ujue kwamba hili ni ovu mbele za macho ya Mungu, sifai kulitenda. Hayo ndio maisha ya kiasi. Kiasi ni moja kati ya tunda la Roho Mtakatifu, na ukikosa kiasi unafaa ukae chini uchunguze wokovu wako. Neema yatufundisha kuishi maisha ya kiasi na ya haki. Maisha ya haki, righteousness life, maisha ya haki na ya utauwa. Utauwa ni maisha ya kimungu, godliness life. Maisha ya haki na ya utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Neema inatufundisha hayo mambo, kukataa tamaa za kidunia na maovu, tupate kukaa maisha ya haki, ya kiasi na ya kimungu. Kwa hivyo hiyo neema yenye unasema ni uko chini yake, kama haikufundishi haya, tambua unatumikia shetani mbele, na uchukue hatua ya kuanza toba. Anza kutubu, anza kutubu, geuka, geuka, anza kugeuka. Wagalatia 5 22 na 23. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Maandiko yanasomeka namna hii: lakini tunda la Roho ni upendo. Mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo ndani yake kuna upendo. Upendo kwa madugu, upendo kwa mmeo, upendo kwa mkeo, upendo kwa kila mmoja. Hata kama anakufanyia mbaya, unafaa umpende na umuombee Mungu ampe toba, abadilike, haufai umchukie. Kuna furaha, kuna amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Katika mambo kama haya hakuna sheria. Kwa hivyo kama hauna uaminifu katika ndoa yako, haujaokoka, hauna Yesu Kristo. Kama unamsaliti mkeo, unamsaliti mmeo, wewe sio mwaminifu katika ndoa yenu, na hauna Roho Mtakatifu wa Yesu, na hauna ushirika na Mungu. Wewe ukifa ni mali ya jehanamu kama hautapata toba. Hayo ni matunda ya Roho. Tutaangalia pia matunda ya mwili. Panda tu hapo hapo juu, mstari wa 19, Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21. Kitu ambacho kwanza unafaa ufahamu ni kwamba kanisa la Galatia ambalo Mtume Paulo ndugu yetu anawaandikia huu waraka ni kanisa ambalo lilikuwa limeamini kazi ya msalaba. Ni watu ambao walikuwa wamekufa pamoja na Yesu Kristo, wakazikwa pamoja na Yesu na wakafufuka pamoja na Yesu kwa njia ya imani. Yaani inamaanisha kanisa la Galatia ni watu ambao walikuwa wameamini Yesu, lakini walikuwa na mapungufu, Na ndio maana Paulo akawaandikia huu waraka ili awaonye wasije wakaendelea kuwa katika ushirika na wafe waingie jehanamu. Paulo aliwaandikia huu waraka ili awaonye. Usilale dada yangu tafadhali. Wagalatia 5:19 hadi 21, maandiko yanasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya. Hayo ndio matendo ya mwili, matendo ya watu ambao hawatembei katika Roho, matendo ya watu ambao Yesu Kristo ni adui yao, matendo ambao Yesu Kristo hajaumbika, matendo ambayo ni ya watu ambao Yesu hajaumbika ndani ya mioyo yao. Yeyote ambaye hana Yesu Kristo, haya ndio anafanya. Kwa hivyo nataka niweke hili wazi ndani ya moyo wako kwa nguvu za Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo. Kama haya ndio matendo yako, kama haya ndio matendo yako, uwe ndani ya ndoa usiwe ndani ya ndoa, fahamu ya kwamba hauna Yesu Kristo na unafaa uanze kutubu na kulilia Mungu neema akukomboe kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Moyo wa Mungu unahuzunishwa na dhambi, unahuzunishwa na maovu na njia zozote ambazo ni za shetani. Mungu hapendi dhambi, Mungu hana ushirika na dhambi. Tendo la kwanza ambalo Mtume Paulo analiorodhesha mahali hapa ni uasherati. Uasherati. Boyfriend, girlfriend, hizo haziko katika Biblia. Kutoka Genesis mpaka Revelation, Mwanzo hadi Ufunuo, hakuna boyfriend, hakuna girlfriend. Uasherati ni tendo la ndoa mahali ambapo hapana ndoa. Haujaolewa ama hujaoa, lakini unafanya zinaa. Hilo ni tendo ambalo ni chukizo, na mtu ambaye analifanya hawezi akarithi ufalme wa Mungu, na iko wazi katika maandiko. Tendo lingine ni uzinzi. Uzinzi ni tendo la ndoa nje ya ndoa. Uko katika ndoa, umeoa ama umeolewa, unaacha mwenzio, unashiriki zinaa nje na mtu mwingine. Wewe ni mzinzi na wazinzi hawana nafasi katika ufalme wa Mungu. Kama ndio maisha yako, unafaa ujue hauna ushirika na Yesu Kristo. Utabaki kuwa na ushirika na kanisa, lakini hauna ushirika na Yesu Kristo. Tendo lingine ni uchafu. Sio uchafu wa nguo. Wakati Mungu anasema uchafu, asemi uchafu wa manguo. Uchafu uko aina tofauti. Uchafu aina ya kwanza ni uavyaji wa mimba. Mtu yeyote ambaye anapokea mimba na kutoa ile mimba, huo ni uchafu na pia ni uuaji. Na yeyote ambaye anapachika ile mimba na kushauri itolewe, na mwenye anatoa ile mimba, hao watu wote wawili wakifa katika ile hali pasipo kufikia toba, hawawezi wakarithi ufalme wa Mungu. Uavyaji wa mimba, watu wa makanisani wanatoa mimba tu kila siku, na watumishi wanajua na wanasema tuendelee polepole tu tutabadilika. Yesu hatujui atakuja lini. Alituambia tukeshe katika kuomba, taa zetu zikiwa na mafuta, Maana huenda akaja hata sasa hivi, alafu ndio ulikuwa unasema nitaacha mwaka ujao. Tafadhali nawaomba kwa upendo wa Yesu Kristo, kama haya ambayo tunasoma hapa ndio maisha yako, tafadhali anza mwamko mpya katika jina la Yesu Kristo. Uchafu mwingine ni ulesbian, mwanamke kufanya tendo la ndoa na mwanamke mwenzake. Leo unasikia mwanamke ameoa mwanamke mwenzake, ulesbian. Hayo ni matendo ambayo ni chukizo mbele za Mungu na hata katika jamii. Leo mamako akisikia umeolewa na mwanamke mwenzako, hata mamako anaweza pigwa na pressure na akapoteza maisha yake, maana atajua sina wajukuu, ndo hivyo ndo hivyo, mtoto wangu amepotea. Tendo lingine ni ufiraji, ushoga. Ushoga umejaa katika makanisa. Ushoga umejaa katika makanisa, na huu ni uchafu. Huu ni uchafu ambao Mungu anauzungumzia. Hakuna shoga hata mmoja ama mwanaume ambaye analala na mwanaume mwenzake atarithi ufalme wa Mungu kama hatapata toba ya kweli kutoka ndani ya moyo wake, ahuzunike, avunjike na awe na moyo wa kupondeka na anyenyekee mbele za Mungu. Pasipo hivyo hauwezi ukarithi makao ambao Kristo ameandaa. Uchafu mwingine ni utumiaji wa mipira ya kujamiana. Utumiaji wa mipira ya kujamiana, huo ni uchafu na ni uuaji. Huo ni uchafu na ni uuaji. Hacha huu ujumbe ukae vyema katika moyo wako, maana huu ujumbe usipokaa vyema katika moyo wako na upate toba kama ni maisha yako, huenda ikakugharimu maisha yako yote milele na milele kulia jehanamu. Maana hakuna siku Mungu ata entertain nonsense. Mungu alimtoa Kristo, watu wamwamini wakae maisha matakatifu, lakini leo watu wako na Yesu wao wa uongo ambaye anafurahishwa na dhambi, anafurahishwa na maisha machafu. Yeyote ambaye anatumia mipira ya kujamiana, jambo la kwanza ule ni uchafu mbele za Mungu. Jambo la pili ni uuaji, na hakuna muuaji ambaye atarithi makao ambao Kristo ameandaa. Ibada ya sanamu. Tuko mstari wa 20. Ibada ya sanamu. Kitu cha kwanza katika ibada ya sanamu unafaa uelewe, chochote ambacho unakipenda zaidi ya Yesu Kristo, hiyo ndio sanamu namba moja katika maisha yako. Iwe ni mmeo, iwe ni mkeo, iwe ni mtoto wako, kama unampenda zaidi ya unavyopenda Yesu, hiyo ndio sanamu unastahili upate toba. Sanamu zingine ni sanamu za kuinamia. Wenye wanainamia sanamu ya Maria, wenye wanainamia sanamu ya Yesu Kristo. Katika mlima Sinai, amri ya kwanza na ya pili, Mungu alimpa Musa amri 10. Amri ya kwanza anamwambia kwamba mimi ndimi Mungu wako niliyekutoa nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Sawa. Amri ya pili, Usiinamie sanamu yoyote ya kuchonga au ya kutengeneza, iwe juu au chini. Kwa hivyo ibada ya sanamu ni chukizo mbele za Mungu. Uchawi, kuna mchawi hapa? Kuna yeyote ambaye anaenda kwa waganga hapa? Uchawi, yeyote ambaye anaroga, yeyote ambaye anakesha kwa nyumba za waganga, yeyote ambaye katika biashara yake anatumia mitishamba, yeyote ambaye anaenda kwa waganga kupandisha cheo kazini, yeyote ambaye anaenda kwa waganga maisha yake inawiri, huyo amemkataa Yesu Kristo, amedhaki damu ya Yesu Kristo, amekataa nguvu za Mungu. Na huyo ni mtu ambaye asipopata toba na kugeuka hawezi akarithi ufalme wa Mungu. Uadui. Halo? Halo? Ni watu wangapi? Ni watu wangapi ambao hauongei nao katika ploti ambao unaishi, katika kazi mahali unafanya? Ni watu wangapi ambao ulisema nife nizikwe, sitawahi ongea naye, sitawahi zungumza naye, sitawahi msamehe? Ni watu wangapi? Huenda ni wengi, lakini Yesu anatufundisha namna gani? Usamehe ili usamehe. Na hiyo inabaki kuwa hivyo, ndio standard ya neno la Mungu. Ukitaka kusamehewa, kama wewe mwenyewe huwezi kusamehe, hautapata msamaha hata wewe. Haiwezekani na haitawezekana. Haitawezekana Mungu akusamehe wakati uko na bifu na mke wa jirani yako, uko na bifu na mtu mwingine yoyote. Uadui usipoachana nao unakuingiza jehanamu. Uadui. Yesu anatuambia upende adui yako, akiwa na njaa mlishe, ana kiu mpe maji. Utakuwa unamwekelea makaa ya moto juu ya kichwa chake. Kwa nini tusifuate maandiko tuishi? Kwa nini? Ama kufuata maandiko ni ngumu? Hapana. No. Wakati Yesu alikuwa anajaribiwa na Shetani, Yesu alimwambia Shetani, imeandikwa. Alimkumbusha maandiko, alimkumbusha Shetani sheria na manabii. Hilo ndo agano la kale, sheria na manabii. Alimkumbusha, akamwambia imeandikwa. Kwa hivyo hatuishi kwa mkate, tunaishi kwa neno. Tendo lingine ni ugomvi. Watu wa kutafuta ugomvi, watu ambao wamejaza wivu. Jirani yako mtoto wake akifaulu, wako akifeli, unasikia wivu. Akinunua TV unasikia wivu. Wivu ambao unafaa uwe nao ni wivu dhidi ya dhambi, yaani uchukie dhambi na moyo wako wote. Maana mtu yote ambaye ameokoka wokovu wa kweli, ako na uhasama na dhambi, anachukia dhambi. Maana dhambi ni mbaya zaidi, ndio ugonjwa ambao mimi kama Morris nauona ndio ugonjwa mkuu na hatari kuliko saratani na ukimwi. Dhambi. Watu wanang'ang'ana kila siku, huu saratani tangaze kama janga la kitaifa, lakini mimi nikiangalia dhambi ndio ugonjwa unaotesa Ulimwengu wa sasa, dhambi. Jambo lingine ni ulafi. No, samahani. Kuna hasira. Ukiangalia kitabu cha Mhubiri, maandiko anasema hasira ukaa kifuani mwa mtu ambaye ni mpumbavu. Mtu ambaye ni mpumbavu ndiye mtu ambaye hapendi kurekebishwa, ni mtu ambaye kidogo amekasirika, ni mtu ambaye hapendi hata mkae chini mtafute amani. Yeye anajaza tu hasira, jambo kidogo ni hasira. Unafaa upate toba katika hili. Fitina, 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 fitina hapa na pale. Jambo lingine ni faraka, kuna uzushi, kuna husuda, kuna ulevi. Ulevi wa wanawake, unapenda wanawake sana. Ulevi wa kupenda wanaume sana. Unajua jambo lolote ambalo unaliweka sana ndani ya moyo wako na kuwa na kulipa kipaumbele inakuwa ni ulevi kwako. Kuna watu ambao wana ulevi wa wanaume na wengine wana ulevi wa wanawake. Hutaki kuona mwanamke yote akipita, unatamani tu uwe naye. Hutaki kuona mwanaume akipita, unatamani uwe naye. Kama ni ulevi, kuwa na ulevi wa neno la Mungu, kuwa mlevi wa kusoma neno la Mungu. Yaani iwe kutoka asubuhi, adhuhuri, jioni uko katika neno, hiyo iko sawa. Hata mbinguni malaika watashangilia. Lakini ulevi wa pombe, ulevi wa madawa ya kulevya, ulevi wa sigara, utafunaji wa miraa muguka, ulaji wa ugoro. Ugoro ni tumbako ambayo kama sijaokoka tulikuwa tunaweka hapa. Kuna tabu, kuna kubeli. Hizo vitu vyote yeyote ambaye anazitumia, chochote ambacho nakitumia ambacho kinaweka simu ama ulevi ndani yako, unafaa uachane nacho, utubu na ukitupilie mbali na ugeuke uweke imani kwa kazi ya Kalvari. Ulafi. Ulafi sio wa chakula tu peke yake. Watu wengine ni walafi sana. Kama siku hizi watu ni walafi sana. Unapata kwa mfano, kwa neema, MP wa mtaani kwenu amechukua mtoto wako anakusomeshea, ama shirika lolote linakusomeshea mtoto, lakini unapata huyo huyo mtu wakati MP ameleta basari, huyo mtu bado anapigana, ako kwa foleni achukue basari ili akauze ile basari kwa mtu mwingine. Huyo ni mtu mlafi, anataka iwe kila kitu ni kwake, hataki mwenzake apate. Huo ni ulafi ambao haustahili. Na kama hayo ni maisha yako, Mtume Paulo kwa Roho wa Yesu Kristo anatuonya. Biblia inasema na mambo mengine yanayofanana na hayo. Mambo mengine yanayofanana na hayo ni kama kutokuheshimu wazazi. Kutokuheshimu wazazi na mambo mengine ambayo ni machafu, mambo mengine ambayo hayampei Mungu utukufu. Paulo anasema nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Wagalatia 5:19-21. Paulo kwa upendo wa Mungu na Yesu Kristo. Anatuonya, anatuambia kama haya ndio maisha yangu na yako, nisipopata toba sitarithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ni hitaji lako upambanue na uamke. Ni hitaji lako upambanue na uamke. Yeyote aliye ndani ya Kristo anakaa maisha masafi, maisha ya haki. Hatuko mbali kumaliza. Tuko mbali kumaliza. Acha tuangalie waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa kanisa la Thesalonike, 1 Thessalonians 4 verse 3. Wathesalonike wa kwanza ile mstari ni ule wa 3. Maandiko anasema mapenzi ya Mungu ni kwamba ninyi mtakaswe ili kwamba mjiepushe na zinaa au uasherati. Biblia zingine zinasema hivi, mjiepushe na zinaa au mjiepushe na uasherati. Na sio hilo tu peke yake. Mapenzi ya Mungu ni wanadamu watakaswe, wajiepushe na lolote ambalo ni chukizo mbele za macho ya Mungu. Kwa nini? Ili niwe na ushirika na Mungu, lazima nikae maisha ya haki, maisha matakatifu. Waebrania 12:14. Andiko anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana. Pasipo utakatifu. Maandiko hayajasema pasipo kuhudhuria kanisa. Hayajasema pasipo kuwa mshirika wa kanisa. Maandiko yanasema pasipo kuishi kwa amani na utakatifu hatuwezi tukamuona Bwana. Kwa hivyo chunguza maisha yako, chunguza njia zako, unaishi maisha ya aina gani? Wewe ni mwana wa Ibilisi au ni mwana wa Mungu? Maana kama kweli hautendi haki, wewe ni mwana wa Ibilisi. Kama unakaa maisha ya haki au utaua, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo naomba tu ukae chini, utafakari huo ujumbe, na ingekuwa vyema kama mngekuwa na vitabu. Wakati mtumishi anashiriki neno, unaandika vile vitabu chini, ili ukienda nyumbani unakaa chini, unaanza kupitia yale ambayo ulisikia, ili lile neno lizidi kujenga imani, na kama uko katika imani lizidi kukuleta katika toba, lizidi kuvunja moyo wako. Haya ndo maisha ambayo nilipitia na ninapitia mpaka leo. Huwa naandika. Ndugu mwenzangu akishiriki huwa naandika, ili wakati niko peke yangu ninatafuna kila ambacho nilisikia, ninazidi kupitia na kusoma zaidi na zaidi. Pia ni wewe pia ukae chini kulingana na chenye umesikia, ni wewe Tafakari, uangalie maisha yako yenye unaishi. Yale maisha ambayo unaishi yatakuonyesha, je, uko ndani ya Kristo ama uko ndani ya kanisa pasipokuwa ndani ya Kristo. Kwa hivyo kuna mengi ya kujifunza. Mungu akipenda pia tutakutana Jumapili kama nitapata nafasi pia. Naamini cha tuamini tuombe. Alafu naamini Mungu amepokea utukufu kwa kile ambacho kimenenwa mahali hapa. Mungu amenifundisha, naamini pia wewe umefundishika. Kitu kingine ambacho naweza kuambia ni kuweni watendaji wa neno, msiwe tu wasikilizaji. Kuweni watendaji wa neno, usiwe tu msikilizaji wa neno. Msikilizaji wa neno ni mtu ambaye anasikia neno na baada ya kutoka pale ambapo amesikia neno, anasahau chenye amesikia na anaanza maisha ya ulimwengu. Kwa hivyo kuwa mtendaji wa neno. Acha neno likae kwa wingi katika moyo wako. Penda kusoma neno zaidi ya mambo yote ambayo unayapenda. Na kushukuru ee Bwana Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliyetukuka, uliye juu, uliye mtakatifu, uliye mwaminifu. Baba anasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya neno ambalo umenena mahali hapa Bwana. Umetufundisha mambo mengi. Acha Bwana tukajichunguze. Acha Bwana neno lako likakae sawa katika mioyo yetu. Yeyote Bwana amekuwa akikaa maisha ya upuuzaji, yeyote ambaye amekuwa hakikaa maisha ya dhambi mahali hapa, na yeyote ambaye anasikia hii sauti, Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba ukampe toba, ukampe huzuni ya kiungu, ukampe kugeuka, ukampe imani, akapate kuamini kila ambacho Yesu alifanya pale msalabani Kalvari. Bwana Mungu, enda ukasamehe dhambi na makosa, enda ukasamehe uasi, enda ukasamehe uovu, enda ukasamehe lolote ambalo Bwana limetendwa ambalo haliendani sawa na neno lako. Enda ukatutakase kupitia neno lako, maana neno lako ndiyo kweli, ee Mungu mtakatifu. Enda ukatutie nguvu katika roho, enda ukatuimarishe katika imani, enda ukatende kila jambo sawa na mapenzi yako Bwana. Hii sermon Mungu, acha hata yeyote ambaye ataenda kuisikia mtandaoni, acha ikabadilishe mioyo ya wengi Bwana. Acha watu wakakombolewe kama jinsi ambavyo ulimkomboa Abraham kule Mbeya, Tanzania Bwana, kupitia mahubiri kwenye mtandao. Acha hata wengine Bwana wakakombolewe Bwana. Enda ukazidi kutupa huzuni ya kiungu kwa ajili ya wenye dhambi ambao hawajakombolewa Bwana. Tuzidi kuwalilia, kuwahuzunikia na kuwaombea katika jina la Yesu Kristo. Enda ukamkemea yule mwovu Ibilisi katika jina la Yesu Kristo Bwana. Yule ambaye anazuia wapendwa Bwana kupokea imani au kutembea katika njia za haki, enda ukamkemee Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu, enda ukatupiganie Bwana, enda ukatutetee Bwana, enda ukatusafishe kupitia neno lako Bwana. Naomba yote Mungu, nikiamini umesikia, nikiamini unaenda kutenda. Mungu, enda ukarehemu nafsi Bwana, sawa sawa na mapenzi yako. Yesu, zidi kutuombea kwa yale ambayo hatujaomba, maana wewe ndiye mwombezi wetu, mkombozi na Bwana wetu. Na ni katika jina takatifu, jina la Yesu Kristo Tunaomba na hata kuamini. Amina.